Sita. Karibu katika Tuongee Magazeti. Jina langu naitwa Beni Mwanantala, nikiwa na bashasha kubwa kwelikweli la kuingia katika mwaka 2016. Gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, habari kubwa linasema mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa, yadaiwa ziliwekwa alama akafuta kwa rangi, zitavunjwa rasmi Januari 5 chini ya ulinzi mkali. Lakini habari nyingine pia, makatibu wakuu wachambuliwa na ripoti ya ipaisha Tanzania kiuchumi. Ripoti hiyo hupima uhuru wa kiuchumi kupitia viwango vya uamuzi binafsi walivyonavyo watu, uwezo wa kushiriki kwenye masoko, usalama wa mali binafsi na utawala wa sheria. Lakini serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe na Kova ang'atuka aacha wosia mzito. Habari katika ukurasa wa tatu tutaiona hii mtazamaji. Lakini ukurasa wa pili nikiingia, kuna habari ambayo inasema mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa. Habari inasema nyumba mbili za mchungaji wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God Dr. Gertrude Lwakatare zimewekwa alama ya kubomolewa na kwamba ni miongoni mwa nyumba zitakazoanza kubomolewa Januari 5 mwaka huu. Kazi hiyo ya kuweka alama nyumba hizo inafanywa na Wizara ya Maliasili na Utalii, ambapo ni sehemu ya utekelezaji wa agizo la serikali la kubomoa nyumba zote ambazo zimejengwa pembezoni mwa ufukwe wa bahari. Lakini ripoti ya ipaisha Tanzania kiuchumi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Jambo Leo linasema ripoti ya uhuru wa kiuchumi duniani UEPE imesema kuwa Tanzania imeshika nafasi ya 82 kati ya nchi 157 duniani kwa nchi ambazo zipo uhuru kiuchumi. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 92 mwaka 2014 hadi nafasi ya 82 mwaka huu, na kwamba uchumi wa Tanzania unazidi kuimarika kwa kasi kubwa. Ripoti hiyo inafafanua kuwa Kenya ambayo ilikuwa inaonekana kinara wa uchumi kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshuka na kuwa nafasi ya 66 duniani. Habari nyingine, miili ya wachimbaji waliofukiwa yapatikana. Ni habari ya kusikitisha, inatoka huko mkoani Mbeya. Inasema hatimaye serikali imefanikiwa uopoaji wa miili ya wachimbaji wadogo wawili waliofukiwa kifusi katika machimbo bubu yaliyopo Sangambi, wilaya ya Chunya mkoani hapa. Kutokana na kupatikana kwa miili hiyo, mchakato wa uokoaji wa wachimbaji wadogo waliofukiwa kifusi cha udongo waliofukiwa kijijini cha Singambi, kata ya Sangambi, wilaya ya Chunya mkoani Mbeya limesitishwa. Habari nyingine katika ukurasa wa tatu inasema Ilala ya haha kuboresha choo posta ya zamani, lakini Kova ang'atuka aacha usia mzito. Habari hii inasema kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleimani Kova ametangaza rasmi kustaafu huku akiacha ujumbe kwa Watanzania kuzingatia amani iliyopo nchini. Kutokana na hatua hiyo, nafasi yake inakaimiwa na Simon Sirro. Awali Sirro alikuwa ofisa operesheni wa kanda hiyo. Akizungumza na gazeti hili jana, Kova alisema kutokana na kuhudumu katika jeshi la polisi kwa miaka mingi na kuongezewa mingine mitano ya ziada, hivyo kwa sasa ameamua kustaafu na kufanya shughuli nyingine za kijamii. Lakini pia serikali yapiga marufuku matumizi ya barua pepe. Habari katika ukurasa wa tatu inasema serikali imepiga marufuku matumizi ya barua pepe za kawaida kwa watumishi wa umma wanaotuma au kupokea taarifa za serikali, kuwataka watumishi hao kuhakikisha kuwa wanatumia mfumo rasmi wa mawasiliano wa barua pepe serikali GMS ulioanzishwa na serikali kwa lengo la kuimarisha mawasiliano kwa njia ya mtandao. Nikiingia katika ukurasa wa nne kuna habari ambayo inasema makatibu wakuu wachambuliwa, lakini kortini akidaiwa kuoa mwanafunzi. Habari hii inasema Mtanzania mwenye asili ya India Deep Bamania mwenye umri wa miaka 23 amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Dar es Salaam kwa tuhuma za kumuoa Farnaha Laha huku akijua ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Perfect Vision. Mbali na Deep ambaye ni mfanyabiashara, washtakiwa wengine ni Priti Bamania mwenye umri wa miaka 54, mama mzazi wa Deep Minak na Dusara mwenye umri wa miaka 54. Akisoma hati ya mashtaka, wakili wa serikali mwandamizi Mutalemwa Kishenyi alidai washtakiwa hao wanashtakiwa kwa makosa manne: kula njama, kutoa taarifa ya uongo, makosa mawili na kuoa mwanafunzi. Haya, hili mtazamaji ni gazeti la Jambo Leo, ndivyo ambavyo natamatika na habari kubwa ikisema mahekalu ya mchungaji Lwakatare kuvunjwa.
Haya, gazeti Mwananchi, mwaka wa kazi, bomoa bomoa ya hamia kwa vigogo, maofisa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira NEMC na wa idara ya maliasili wilaya ya Kinondoni wakiweka alama ya X kwenye nyumba zinazotakiwa kubomolewa katika mtaa wa Ali Sachs Kawe Beach, Dar es Salaam. Lakini ada elekezi kufunga shule binafsi nchini na waguswa uteuzi makatibu wakuu. Ukurasa wa pili kuna habari ambayo inasema mwaka wa kazi. Haya, ngoja tuone habari kwa ufupi tu mtazamaji. Wakati wa Tanzania leo wanaungana na wenzao duniani kuadhimisha mwaka mpya, wasomi na watu kada mbalimbali wamesema utakuwa wa mabadiliko. Mwaka huu unaanza baada ya kukamilisha 2015 ambao kwa Tanzania mbali na kuwa na uchaguzi ulikumbwa na matukio ya uhalifu, wizi, ubadhirifu wa rushwa, ufisadi, ukwepaji kodi, ujangili na mauaji kwa kutaja baadhi. Wasomi, majaji, viongozi wa dini, watendaji wa serikali na taasisi zake, wastaafu, wanaharakati, wanasiasa wamesema mambo hayo ya 2005 yanapaswa kuwa historia na kuitaka serikali ya awamu ya tano kujipanga na kuendeleza mazuri iliyokwisha anza kuyafanya ili kuonyesha mabadiliko. Mwaka wa kazi, ndivyo ambavyo habari hiyo inasema katika ukurasa wa pili. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema ada elekezi kufunga shule binafsi, lakini wadau waguswa uteuzi wa makatibu wakuu. Nikiingia ukurasa wa nne kuna habari ambayo inasema hoteli Double Tree Slipway Kiama wanaosababisha kelele kwenye makazi waonywa, na Kova astafu akikumbuka matukio matatu. Habari hii inasema kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Kamishna Suleiman Kova amestaafu kwa akisema katika kipindi hicho alichotumikia jeshi hilo hata sahau matukio matatu maishani mwake. Kova amestaafu baada ya kuongoza kanda hiyo tangu Juni 2008. Nimekupa kwa ufupi kwa sababu nimekwisha kuipitia katika gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Uhuru, mtazamaji, habari kubwa inasema walimu kivumbi na jasho, wenye wanafunzi wasiojua kusoma darasa la pili kuwajibishwa, vyuo vyote nchini kuchunguzwa kujua ubora wake, usajili kuangaliwa. Lakini RC aapa kufa na wauza unga, asema yupo tayari kupoteza maisha ama kukosa kazi, ataja majina ya vigogo 16. Haya, uteuzi wa makatibu wakuu, wasomi wampa tano Dr. Magufuli, mmoja wa wateule apatwa na mshtuko. Ala. Haya, lakini ukurasa wa pili, 2015 ulikuwa ni mwaka wa Dr. Magufuli atimiza siku 58 Ikulu leo. Mkakati mzito wa magereza yapanga kujitosheleza kwa chakula, kuzalisha ziada, kutatua kero ya usafiri kwa kuingiza nchini magari 900. Wawekezaji kwenye umeme wa gesi asili wakaribishwa, ni habari nzuri hiyo. Lakini daktari anayetuhumiwa kuomba rushwa kortini. Habari kutoka Igunga inasema taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU wilayani Igunga mkoani Tabora imemfikisha mahakamani Daktari Suluhu Rashidi mwenye umri wa miaka 58 aliyegoma kumtibu mtoto wa miaka 2. Mwendesha mashtaka wa taasisi hiyo Aidan Samal alisoma Dr. Rash alisema hapo ameandika alisoma, pengine ni tatizo la uandishi tu. Alisema Dr. Rashid shtaka lake mbele ya hakimu wa mahakama wilaya ya Igunga Ajali Milanzi. Samazi alidai mahakamani hapo kuwa mshtakiwa alitenda kosa hilo Disemba 21 mwaka huu katika hospitali ya wilaya ya Igunga mkoani Tabora. Alidai kuwa Dr. Rashidi ni mtumishi wa hospitali hiyo, anadaiwa kuomba rushwa shilingi 40,000 kutokana na Bwingwa Malale mkazi wa kijiji cha Mgongoro ili aweze kumpatia matibabu wa mwanaye Mkamba Mbusale aliyekuwa ameingiwa na punje ya mahindi puani.